Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey, na leo nimewaletea mtindo mzuri, ni mtindo wa yeboyebo. Hizi ni yeboyebo kubwa kubwa zilizo on trending. Nasema on trending kwa sababu wasanii na watu mashuhuri mbalimbali wamezisuka. Mfano mzuri ni Niffar. Ila mimi sasa kwenye kusuka kwangu nimesuka kama yeye, lakini kuna katofauti kidogo, ni kutokana na vichwa vilivyokaa. Kichwa changu mimi kina mapembe, kwa hiyo ningesuka kama yeye nisingependeza, ila nimeweka nakshi kidogo, na wewe utaangalia kichwa chako kimekaaje. Na kuomba usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hapo, kulike na kushare ili tuwe kama familia moja. Tunaanza kwa kupaka nywele zetu maji, alafu utakata mstari katikati, yani unapasua katikati pale pa kichwa chako. Hakikisha mstari wako umenyooka vizuri. Ukishapasua pale katikati, unazichana nywele vizuri. Kama nywele zako hazina dawa, utachania chanuo kubwa, lakini mimi za kwangu kwa kuwa ni laini afu zina dawa, ndio maana nachania kitana. Ukimaliza hizi za pembeni utazibana ili zisije zikakuchanganya wakati unasuka nywele zako. Na kwa jambo zuri la leo nawaletea hii video, itakuwa ni ndefu kidogo, mtanivumilia, lakini ni kwa ajili yenu muelewe, watu wote muweze kuisuka huu mtindo. Alafu nikishamaliza kukata pale katikati, napasua tena robo ya ile niliyoikata ambayo sijaibana. Kama hapo unavyoniona kabisa nimeipasua. Huu mtindo ukiufuatilia kwa umakini mwanzo mpaka mwisho utaelewa. Hata wewe unayejua kusuka utajisuka mwenyewe na utaweza, utapendeza kabisa. Yule anayesuka watu ataweza kuwasuka kwa utanashati, watakuwa yani wamependeza. Sasa hapa ukishakata hii video, ukishakata hii nywele yako, unakata tena haka kadogo. Haka kadogo ni kwa ajili nataka tu nikakatie style. Unaona? Nakata, si nimeshakata huku mbili, kwa hiyo nakata tena katikati, yani ili nipate katikati ya zile mbili, nipate nywele za usawia huku na huku. Hizi mbili zitakuja baadaye, zitaunganika, zitakuwa nywele moja. Ndio maana nakata ila aka kapembeni aka kanatakiwa kawe kadogo, sio kakubwa sana. Nakachana vizuri pale kama hapo unavyoniona. Sasa nimeizumu video ili nikikuonyesha kwa uone kwa uzuri. Hapa naibana hii ya pembeni hii ambayo ili isije kanichanganya, lakini nitakuja nitaiunganishia, ni nywele moja hii. Alafu hii iliyobakia sasa, hii iliyobakia naichana na yenyewe. Kabla ya kuanza kuisuka nitahakikisha nimechana vizuri ili isije baadaye ikanichanganya wakati ikafanya kuingiliana ingiliana. Alafu nakata kanywele kadogo ambako kenye kazi yake nitakasuka baadaye. Aka nikanakshi tu. Unaweza usikakate au unaweza ukakakata, lakini ukikakata utapendeza zaidi. Kwa hiyo unakachana vizuri pale, kama unavyoniona hapo nakachana. Alafu ili kasinichanganye na ni kadogo nitakasuka, au wewe unaweza ukakabana hata na kakibanio kama hapo unavyoniona mimi nimekaviringisha tu ili kasije kakajichanganya na hizi nywele ambazo nitazisuka baadaye. Nimemaliza pale. Sasa hii ndo tunaanza kuishughulikia kwa mwanzo. Na hii jinsi ya kuishughulikia kwake ni kuisuka yeboyebo, na kama mnavyojua yeboyebo tunaanziaga tunywele tudogo, alafu baadaye unaongeza kadogo kadogo kadogo. Yaani kadri unavyoendelea kusuka ndio inazidi kuwa ndogo ndogo ndogo, inaendelea yani kuongezeka ukubwa kadri unavyoendelea kusuka. Jinsi ya kusuka yeboyebo, utaanzia nywele yako mwenyewe unaisuka kama vimistari tu viwili, alafu unaunganishia yako kadogo kama hapa unavyoniona. Na nimekwambia hii video yangu naipeleka polepole ili wote muelewe, twende sawa. Kwa hiyo nitakasuka kaka kadogo kama mara mbili, alafu nikishakasuka nachukua kadogo kenzake ka usawa uliokuwa unalingana na aka ka kwanza, Na kenyewe nitakasuka tena. Nitakasuka pale, na ili yebo yako ipendeze na ichongoke, ukishaunganisha utu tuwili usije ukaunganishia, yani ukapandishia hapo nywele nyingine. Isuke hata kama mistari 7 au 5. Hiyo ndo itakuwa imechongoka mbele na itapendeza kabisa. Kama hapo unavyoniona nimeizumu ili uelewe vizuri. Kwa hiyo naendelea kusuka. Hapa siongezei rasta, nakuwa nasuka ili nipate ule mchongoko, na unajua yeboyebo ni kuchongoka. Nasuka, usiwe na haraka katika kusuka. Kwa hiyo utasuka tu vizuri, hakikisha nywele inakaza pale kipindi unaisuka, zisiachiachie. Nasuka vizuri kabisa. Naomba unitazame kwa umakini na uelewe, usichoke kuangalia. Kwa mimi hapa nimesuka hadi nimeona sehemu ambayo yani hapa ndo inatosha kwa kuonekana muonekano wa mbele, yani nywele ionekane imechongoka. Alafu sasa nitaanza kuongezea rasta. Hizi rasta nazo ziongezea na zenyewe zinatakiwa, kwa kuwa nimesuka vile viwili, isije ghafla tu ikaongezeka ikawa ghafla tu kubwa. Kwa hiyo utaongeza na kenyewe kadogo kwanza. Kipindi unaongezea hapa utaongeza kadogo, usiongeze kubwa sana. Alafu hizi zinazofuata ndo zitaendelea kuwa kubwa kadri unavyoendelea. Naomba nitazame kwa makini kipenzi changu, nikukumbushe tena kama hujasubscribe, subscribe kwenye chaneli yangu hii, ili mafunzo kama haya kwa Kiswahili fasaha yawe yanakujia kila siku. Wewe kama Mtanzania utakuwa unaelewa na utaweza kujipendezesha hata na kuwapendezesha wengine. Pia usisahau kulike na kushare hizi video ili ziwafikie watu wengi mbali mbali, tuweze kujipendezesha kabisa. Naendelea kwa kusuka taratibu, nasuka pale. Ukiwa unasuka, zingatia hizi nywele za pembeni zisiingiliane, manake ni unajua hizi nywele zikiingiliana zinapoteza mtindo kabisa. Yani unakuwa kama mimi hapa imeingiliana kidogo, kwa hiyo imenisumbua kidogo. Kwa hiyo ukiwa wewe unasuka, uhakikishe unaweza ukabana pia na vichupio ili nywele zisiingiliane. Yani nywele ikiingiliana inaharibu mtindo wote. Kwa hiyo hata kama umezibana nywele zako ni ndefu, bana kwa sana. Naendelea pale kusuka, nasuka huku nakuwa naangalia nisije nikafanya mistake yoyote. Ukifanya mistake unaruhusiwa kufumua, kwa kuwa hii ni masuala ya urembo, hayana muda zaidi. Kwa hiyo utasuka vizuri pale. Naomba unitazame kwa umakini ninavyosuka ili twende sawa. Na cha kuzingatia hapa, ukiwa unasuka uwe unachota kanywele kadogo. Ukiwa unachota kanywele kadogo katakusaidia hii rasta unayoiongeza haitatuna tuna, alafu itakuwa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo kwenye kuchota usiende haraka, mradi tu umalize. We chota tu vinywele vidogo vidogo kama hapo unavyoniona nachota vinywele vidogo. Ila hii rasta ninayokuwa naiongezea inakuwa inaendelea, kadri inavyoendelea inakuwa inanenepa. Yaani niliko kaweka mwanzo ni tofauti na ninazoendelea kuweka huku. Ninazoendelea kuziweka huku za saizi zinakuwa ni nene nene kidogo. Unaenda unaongeza ukubwa kidogo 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 hadi utafikia unapopataka. Na hii ndo maana imeitwa yeboyebo.
Niangalie kwa umakini, na ukiangalia kwa umakini utaelewa kabisa vizuri. Sasa ukiwa unasuka, cha kuzingatia kingine ni kipindi unasuka, kwa kuwa huku ni yebo kubwa, alafu huku unakoelekea ni kwenye nywele nyingi tofauti na huku mwanzoni. Hakikisha nywele zako zimelalia upande mmoja ili zisikusumbue. Na zikilalia upande mmoja, yani unakuwa umezilazia upande huku wa chini, kama hapa nilivyozilaza hizo zimelalia upande. Kwa hiyo mimi ninavyosuka nakuwa nachotea kuzitoa chini kuzileta kwa juu kama hivi unavyoziona kabisa. Ni kwa sababu zisije zikajichanganya, alafu zisije zikatoka kama njia mbili. Kuna watu wengine wana hapa ndo wanapokosea, yani inakuja inajifanya kama mbenjua au njia mbili. Lakini ukishazilazia hivi upande mmoja utakuwa unakuwa unasuka kwa uzuri. Naongeza, nakuwa naongeza yeboyebo yangu ya rasta, yani rasta nikiwa naiongeza hapa naongeza kubwa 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 kama hapo unavyoniona nimeongeza, imeshaanza kuwa nene mkononi. Ukiongeza kwa unene unaotaka, unene unaotaka ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa ukiwa unasuka utasikia mkononi kabisa imeanza kuwa nene nene sana. Kwa hiyo ikishakuwa nene, achia hapo hapo, usiongeze zaidi. Ila pia isiwe nyembamba. Kwa hiyo wewe utaongeza, kama mimi hapa nimeongeza hadi nimesikia mkononi imenitosha. Lakini hii nywele sitaisuka hadi mwisho, nitaishia katikati. Zingatia hilo, hichi cha kwanza ninachokisuka hakisukwi hadi mwisho, kitaishia katikati, baadaye ndio kitakuja kuunganishiwa. Na kisuka hadi hapo katikati, unaona nimemaliza. Sijafika mwisho, nimeishia hapa katikati, alafu nimeongeza kamkia kidogo, alafu nikazifunga, nikazibana na kibanio ili zisije zikajifumua. Alafu hii ya katikati nainyoosha mstari. Sasa hapa kwa ajili naenda kuisuka, kwa hiyo mstari wangu nitahakikisha unanyooka vizuri. Nitaunyoosha hadi mwisho. Hakikisha umenyoosha mstari, manake nywele kwenye kusuka mistari ndo kitu cha muhimu cha kuzingatia. Nywele ikiwa imepindapinda mistari pia inapoteza muonekano mzuri. Kwa hiyo nyoosha mstari wako. Nanyoosha mstari wangu vizuri, huku nanyoosha huku nachana zisiingiliane, kwa sababu hapa ninavonyoosha ndo nanyoosha kwa ajili ya kusuka. Kwa hiyo nitanyoosha mstari wangu. Niendelee pia kukusihi sana kipenzi changu unayenifuatilia. Wewe kama leo ndo umefuatilia kwa mara ya kwanza ukakutana na hii video, naomba usubscribe ili tuwe pamoja. Ukisubscribe unanipa mimi nguvu ya kuwa naendelea kutoa video nyingi na nyingi kama hizi. Tunaendelea hapo kama vile nilivyosuka hii ya kwanza. Nasuka kadogo kwanza kwa nywele yangu, alafu naingizia kanywele kingine. Nikiingizia kanywele kingine naongezea tena Kadogo kengine ili nipate njia tatu zote ziwe na rasta. Kwa maana ukiweka kale kanywele kamoja tu inakuwa kwenye njia mbili ndo zina rasta. Kwa hiyo ili zote ziwe tatu zenye rasta, nitasuka na kamoja kengine, nitaongezea kanywele kamoja kengine ka rasta. Alafu nitaisuka kama mistari viwili, vitatu hadi vitano. Inategemea na mwenyewe unataka kuchongoka kwa namna gani. Unaweza ukasuka hadi 7. Kwa hiyo hapa unakuwa unaendelea unaongeza rasta. Utakuwa unaongeza rasta. Kadri unavyoendelea kusuka unakuwa unaongeza rasta. Na kwenye kuchota nywele usichote nywele nyingi. Unaona hapo ninavyoongeza rasta. Rasta zinazoongezeka ni tofauti na ile niliyoanza nayo. Yaani hizo zinakuwa zinaenda na zenyewe zinaongezeka kwa ukubwa. Nitasuka vizuri kwa utaratibu kabisa. Usichoke kuangalia video yangu kwa kuwa ni ndefu, nimefanya kwa ajili yenu watazamaji wangu wa kila siku. Muelewe, muweze kujipendezesha na nyie. Mtazamaji wangu, ukiwa unasuka hizi yeboyebo zitakuwa zinakusumbua kwa sababu ni nene. Kwa hiyo ili zisikusumbue, hakikisha unachota kanywele kadogo, alafu rasta huo unaiongeza, lakini kwenye kuiongeza kwake huo unakaza. Yaani unakaza kwenye kusuka. Ndio kwa namna hiyo haitatuna kuwa kubwa zaidi na itakuwa na muonekano mzuri ambao utakufanya wewe uonekane tofauti na siku zote. Kwa hiyo zingatia kutochota rasta nyingi, kutochota nywele nyingi, ila rasta uwe unaongeza nyingi nyingi, lakini uwe unakaza pia, yani unaikaza sana. Unapokuwa unakaza sana itakusaidia kuweka muonekano. Hapa nitasuka mpaka nifikie usawa wa ile nusu niliyoiacha ya kwanza. Ndo lengo langu la kusuka hapa taratibu ili wewe uone. Na kwa wale ambao hamjui kabisa kusuka yeboyebo, yeboyebo usukaji wake ni kama mbenjuo, ila wenyewe unakuwa tu unaongezea rasta. Unakuwa unasuka kwa kuingizia rasta ambazo kadri unavyoendelea kusuka inakuwa inaongezeka kidogo kidogo, yani unakuwa unaongeza rasta kidogo kidogo, na mwisho wa siku utaona nywele yako imekuwa kubwa, imenenepa, na hiyo ndo maana tunaita ni yeboyebo. Hapa ni kwamba nywele yangu imeshakuwa nene mkononi na mimi karibia nafikia kwenye ile nywele nusu niliyoiacha. Kwa hiyo kwa wewe ukiona nywele imeshazidi mkononi, ili isije kukusumbua, unaweza ukaachia kuongeza rasta hapo. Lakini ukiona Bado una uwezo wa kuongeza rasta, endelea kuongeza. Ila ukishafikia kwenye hii ya kuunganisha usiongeze tena rasta zaidi, kwa sababu hii itakuwa ni nene na hii itakuwa ni nene, itapoteza muonekano. Kwa hiyo mimi nasuka hapa unavyoniona, nasuka, nimeshaifikia kabisa hii ya pembeni, naikaribia kuifikia. Nikifikia na yenyewe hapo unaona nimepima, nimeona bado kidogo. Kwa hiyo haitakiwi kujivuta, inatakiwa tu ikilinganishwa iwe imelingana. Yaani ukilinganisha tu iwe kwenye usawa, sio ipinde. Kwa hiyo hapo kama unavyoniona nimelinganisha nikaona haijafikia ule usawa. Kwa hiyo nikaendelea kidogo kusuka. Nasuka pale vizuri kabisa. Alafu hapa ni usawa ambao niliutaka. Kwa hiyo naiunganishia hii ya pembeni. Ukiunganishia hii ya pembeni hakikisha hazijivuti, yani inakuwa inaungana kama hivi unavyoona nilivyounganisha hapa. Usije ukaunganisha ikiwa juu juu au kabla haijafika kwenye usawa sawia. Unganisha sehemu ambayo utaona zimeshalingana, nywele ya kwanza na ya pili zimelingana. Lakini ya pili inatakiwa iwe imezidi kidogo kwa sababu ya kwanza ilikuwa na kamkia. Kwa hiyo nitasuka hapa mpaka mwisho, ila mwisho sitaweka mkia, yani sitausuka mkia. Sitausuka mkia wote, nitaishia tu nusu ya pale nitakapo suka hadi huku kichogoni, nitaishia hapo hapo. Hizi nywele zitakuja kuungana na hizi za upande wa pili. Nitasuka vizuri bila haraka. Hapo nimemaliza mwisho, nikaibana ili isije ikafunguka. Alafu haka niko kaacha kenyewe nitakasuka tu kwa njia ya butu, kijibutu fulani tu cha kuja kuwekea nakshi. Hii ni ziada kwa ajili ya kupendeza. Unajua ili kupendeza unatakiwa uweke na nakshi nakshi. Kwa hiyo nitasuka kabutu kangu kama unavyoniona nimekasuka kabutu kangu, alafu nitakaingizia viurembo urembo. Hivi viurembo urembo ni kuongeza nakshi. Unaweza ukaweka viurembo vya aina yoyote na idadi yoyote unayopenda. Mimi hapa nimeweka vitano tu, nitakata. Na hapa ni sawasawa na nimemaliza, kwa sababu hii ni nusu niliyoisuka. Nusu nyingine inatakiwa isukwe kama hivi hivi. Na niona hapa nimeshasuka na huu upande mwingine kama nilivyosuka upande huu wa huku. Sasa kwenye hii ya nyuma hii ni zote kwamba nimezibana, ya kwanza na ya pili zote nimezibana. Maanake hapa mikia itakuwa ni ya mabutu, yani ya nywele mbili. Kwa hiyo nitazibana vizuri ili huu ni usuke tu kama mkia. Huu unakuwa ni mkia mmoja. Yaani nywele ni mbili, kwa mbele ni nne, kwa nyuma ni mbili, lakini mkia ni mmoja. Hichi ni kistaili ambacho ni cha kifasheni fulani, mtu akiona haelewelewi lakini anapenda kuangalia zaidi. Nitasuka kamkia kangu kale, na kwa kuwa wanawake tunapenda mikia mirefu, kwa hiyo mimi nitaongezea mkia huu ili uwe mrefu. Inategemea na urefu unaotaka, ila mimi unapenda urefu wa mgongoni, kuna wengine wanapenda urefu wa kwenye magoti, wengine hadi miguuni. Hapa ni wewe sasa utakachoamua, lakini mtindo wetu ndo huo mzuri. Na hapa tunakuwa tu tunamalizia mkia na mtindo wetu unakuwa ndo umeishia kama hivyo. Nasuka mkia vizuri pale, nitakuwa naongezea kutokana na mimi urefu ninaohitaji.
Na kuwa nasuka hapa kama unavyoniona, nimesuka kabisa kipenzi changu hapa, ndo nimeshamaliza mtindo wangu. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili tuendelee kupata mambo mazuri kama haya. Na mimi unapo subscribe hapo unanipa nguvu ya kuwa nafanya hizi video kila kukicha na kuwa nawaza nikuletee nini. Kama huu mtindo nimeuona kwenye mitandao nikaona wewe subscriber wangu utakuwa unavutiwa nao, ndio maana nimekuletea hapa. Pia ukilike hapo kwenye video yangu nitakuwa naona kwamba nimekuletea kitu ambacho wewe umekipenda. Lakini usisahau pia kushare. Unaposhare hizi video zinafikia watu wengi, ni manufaa kwetu wote, kwa sababu tunakuwa tumependeza wengi na wengi na wengi zaidi.